Wameshindwa kunaniwa. Taratibu eh.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tukae tayari kwa ajili ya ibada ya mazishi. Karibu Baba Padre.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Baada ya maandalizi kamili ya ibada takatifu na maandamano kuelekea makaburini, sasa tunafikia hatua ya mwisho, hatua ya maziko. Karibuni kwa ibada. Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu Padri Rogatus Zongo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumwombe kwa moyo mnyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
Tuombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu Padre Rogatus Zongo. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Na sasa tuwaombe wale waandalizi wa kushusha mwili, tushushe mwili kaburini.
Wengine washike kamba, kuna shida taratibu wote. Wawili kamba wewe. Taratibu. Yaani wote taratibu, tumeelewana? Tunaenda taratibu. Taratibu. Nyanyweni. Taratibu. Taratibu. Moja hivi.
Mungu Mwenyezi amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu kutoka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana na ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ile ya mwisho. Katika maji Rogatus ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalo la Mungu. Tunaomba akupe furaha za milele.
Wewe ni uvumbi na utarudia mavumbini, lakini Bwana atakufufua siku ile ya mwisho.
Ndugu zangu, tunawaalika ndugu wachache na jamaa wa karibu kwa ajili ya kuweka udongo.
Mungu akupokee kaka, akuweke mahali pazuri. Kwaheri kakangu kipenzi, pacha wangu.
Sasa anafanya nini hapo? Sogea kidogo.
Washaanza.
Ah, nafikiri tuna sasa naanzia hapo. Wanabidi wapunguze huko kwanza, afu ndio watoe ule kule. Sasa kule si watarusha tu. Ah.
Pigia chini, pigia chini.
Nakupenda Yesu wangu kwa kuwa umeniokoa. Nakupenda Yesu wangu kwa kuwa umeniokoa. Umenitoa katika dhambi kwa kunifia msalabani. Nakupenda Yesu wangu kwa kuwa umeniokoa. Umenitoa katika dhambi kwa kunifia msalabani. Nakupenda Yesu wangu. Aziungamaye atapata
Hapo bado kiongozi, pandisha tena kidogo hapo.
Yeye atatuondolea makosa yetu. Wala hatayakumbuka tena.
Afichaye dhambi zake,
Afichaye dhambi zake atafanikiwa.
Afichaye dhambi zake,
Afichaye dhambi zake atafanikiwa. Bali yeye aziungamaye na kuziacha, aziungamaye atapata rehema.
Zamisha kabisa yenyewe.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Rogatus Zongo, uandikwe ishara ya msalaba ya Mwokozi wako Bwana wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii.
Amina.
Amina.
Mbele mbele hapo nyuma. Hapa.
Raha ya milele umpe Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Ndugu zangu, sasa ni wakati wa kuweka mashada kwenye kaburi la mpendwa wetu Padri Rogatus Zongo. Nitawataja wote watakaohusika kuweka mataji hayo ili wasogee karibu, lakini pia naomba wale wenye mataji basi nao wasogee karibu. Taji la kwanza litawekwa na Mhashamu Baba Askofu Lazarus Vitalis Msimbe SDS, askofu wa Jimbo Katoliki Morogoro. Baada ya hapo Ataweka Baba Askofu mstaafu Telesfori Mkude. Ataweka pia padri anayewahudumia mapadri wazee na wagonjwa, Padri Fidelis Mwesongo, mwakilishi wa mapadri Padri Philip Neli Mkude, paroko wa parokia ya Matombo, halmashauri ya walei parokia ya Matombo, mapadri wazawa tarafa ya Matombo, mama mkuu, sista mhudumu nyumba ya wazee, mwakilishi wa mapadri UMAWATA, mwakilishi wa ndugu wa mama wa WATA, wa mama wa Shauri Jema na watoto wake masista ambao aliwalea pale Melela mwaka 2012. Paroko wa parokia ya Matombo,
Apumzike kwa amani.
halmashauri ya walei parokia ya Matombo,
Apumzike kwa amani.
mapadri wazawa tarafa ya Matombo,
Apumzike kwa amani.
mama mkuu wa shirika la Moyo Safi wa Maria Mgolole,
Apumzike kwa amani.
sista mhudumu nyumba ya mapadri wazee na wagonjwa,
Apumzike kwa amani.
mwakilishi wa umoja wa mapadri UMAWATA,
Apumzike kwa amani. Apumzike kwa amani.
mama wa Shauri Jema,
Apumzike kwa amani.
masista ambao aliwalea pale Melela,
Apumzike kwa amani.
mwakilishi wa familia.
Apumzike kwa amani.
Sasa mnakaribishwa wote ambao mna mataji, karibuni.
Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, imani nimeilinda, nimeilinda. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, Nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza,
Mtaunguza, mtaunguza, mtaunguza. Chomekeni tu baadaye
Wafundishe watu, wafundishe kwa uvumilivu. Utakuja wakati ambapo watu hawatasikiliza mafundisho ya ukweli na kisha kufuata tamaa zao.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Sasa namkaribisha mwakilishi wa familia aseme neno fupi sana. Karibu.
Kristo,
Tumaini letu.
kwa niaba ya familia naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru maaskofu wetu kwa kutuendeshea misa yetu hii maalum. Lakini vile vile naomba ni washukuru mapadre wote tulioshiriki nao katika misa hii, masista kwa maana ya watawa wa kiume na wa kike, ndugu na jamaa wote mliotukimbilia. Tunasema asanteni sana. Hatuna zaidi la kuzungumza, ni kuwatakia neema ya Mwenyezi Mungu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Amina.
Ndugu zangu, sasa namkaribisha Baba Askofu wa Jimbo Katoliki Morogoro, Mhashamu Lazarus Vitalis Msimbe SDS, ili aweze kutoa neno. Na baada ya hapo, baba aliyetuongozea ibada ya mazishi hapa makaburini atamalizia na Baba Askofu atatoa baraka ya mwisho. Lakini baada ya baraka hiyo, tunawaalika wote ambao tumekuwa pamoja tangu mwanzo wa ibada ya misa takatifu kule kanisani na sote ambao tumekuwa pamoja hapa kumsindikiza huyu ndugu yetu. Tunawakaribisha nyote kwa mlo wa mchana. Mapadri na masista watakwenda kwenye ukumbi wa masista. Ndugu, jamaa, marafiki na sote ambao tumekusanyika hapa tutaelekea kwenye ukumbi mdogo wa mikutano wa masista. Karibuni sana. Kama tulivyoanza pamoja na kuwa pamoja, tushirikiane sote katika kidogo ambacho kimeandaliwa kwa ajili yetu sote. Karibuni sana. Baba Askofu, karibu useme neno.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno langu ni mwendelezo wa shukrani. Napenda kumshukuru sana Padre Peter Kunambi ambaye ametuongozea ibada ya mazishi hapa makaburini. Napenda niwashukuru sana wale waliochimba kaburi kwa kazi walioifanya, tunawashukuru sana sana. Na tunawashukuru wote waliohusika katika mazishi haya, katika kufukia na matayarisho yote ya kumhifadhi ndugu yetu hapa kaburini. Nawashukuruni sana sana. Hatimaye nawashukuru nyote mliokuwepo hapa kwa namna zote tumeweza kushiriki toka kule kanisani, lakini pia hapa makaburini tumeona kweli mwitikio mkubwa. Tulifikiri labda wengi wataishia pale kanisani, lakini nimeona wengi sana mmefika pia kumsindikiza ndugu yetu hapa makaburini. Nawashukuruni sana sana nyote. Basi tuendelee kumuombea Mwenyezi Mungu aweze kumrehemu na kumpokea katika ufalme wake wa mbinguni. Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele mwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Tumalize ibada yetu kwa kumwaga kwa sala ifuatayo.
Tunakimbilia
Ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka, amina. Moyo mtakatifu wa Yesu, Moyo mtakatifu wa Yesu, Moyo mtakatifu wa Yesu, Moyo safi wa Bikira Maria, Mtakatifu Yosefu, watakatifu somo zetu na watakatifu wote wa Mungu.
Tuhurumie. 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 Tuombee. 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 Tuombee.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Jina la Bwana litukuzwe.
Sasa na hata milele.
Msaada wetu ukatika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani. Aleluya, aleluya.
Tumshukuru Mungu. Haleluya, haleluya.
Aleluya.